Mimi naitwa Engineer Kevin.
One term.
Mimi ni mtu wa two term. Hiyo lazima muelewe na mnajua. Na watu wengi wanajua.
Karibu kwa serikali.
Lakini hii siasa ambayo tutapiga, wale one term pia ni mandugu zetu.
Yes.
Pia lazima tuheshimu wao because hao ni nini? Hao ni agenda yao pia wanataka wanapiga nini? Wanapiga.
Football.
So nikiingia kwa siasa, my friend, leo sitaki niongee mingi, nataka niongee tu kitu moja tu peke yake, nifunge hii bunge. Umejua siasa tumepiga raundi Kenya hii, tumepiga siasa ya ujinga. Aswa Wajaluo na Waluhya tumepiga siasa ya ujinga sana, na hiyo ndio bado watu wengine pia bado wanafuata hiyo ujinga.
Wadagi.
My friend, hakuna siku mimi kama engineer, wakati mimi nilienda kufanya kazi pale Central pale, tuliambiwa ati waliambiwa na wazazi wao Raila Amolo Odinga ni mzee ambaye anaweza kuwa abadilike nyani. Raila si binadamu. Ndio maana wa Kikuyu hawakuwa wanapigia Raila Amolo Odinga kura. Ati mtoto akilia Raila Amolo Odinga analetwa, mtoto ananyamaza.
Hata pombe.
Baba Raila Amolo Odinga mwenyewe, mtu ambaye alipigania nchi, au alikuwa anatuambia mtoto akilia kama amekataa uji, Raila analetwa picha yake, anamwekwa hivyo, anakunywa uji.
Hata kwa pombe ukigonga hivi tingo kegonea.
My friend, sisi Wajaluoni tulifundishwa vitu zingine kidogo tu.
Ndio.
Sisi tuliambiwa lazima uheshimu wale wakubwa wako, usidharau kabila yote. Sisi hata kama tulikuwa tunapigana Wakikuyu kisiasa Kenya hii, tulikuwa tunapigana nao kisiasa kwa sababu tulikuwa tunataka Raila Amolo Odinga kuwa president. Lakini hakuna siku Mjaluo aliambiwa ati akuje Uhuru aletwe ama Kenyatta aletwe ndio mtoto akunywe uji. Hawa watu waliambiwa Wajaluo ni watu wajinga zaidi. Wajaluo ni wale ambao huwezi kaa nao pamoja. Kuna wakati nilienda kufanya kazi Meru. Wakati niliingia kwa hoteli nimeanza kupiga simu na Kijaluo nikiongea na bibi yangu. Niliambiwa, "Hey, huyu ni Mjaluo." Wanastuka sana ati Mjaluo ni mtu ambaye anazarusha mawe hapa Kisumu. Sasa saa hii Wajaluo ni wazuri. Ile wakati ulikuwa unahitaji yao, wakati unapigania watu tuo tu, walikataa mambo yetu.
Wadagi.
Mimi nataka niambie wale mandugu zetu kutoka Central Kenya, hiyo sio kabila. Kama mnataka Wajaluo wakuja kwa na nyinyi kisiasa, mkubali muapologize kwa Wajaluo.
Na wakuje kwa serikali.
Lazima mutubu, uende kwa kanisa, uombe Mungu utubu. Ukuje kwa Jaluo kwa kiwanja, uombe msamaha.
Na watuite Landos chai tukunywe.
Ndio tutakuja kukuongea na nyinyi tena na mulipe madeni ambayo tu deni ya kwanza, mulipe deni ya Oginga Odinga iishe miaka 10.
Eh. Correct.
Mkuje mulipe deni ya Raila Amolo Odinga tu iishe miaka 10. Sasa tuanze kuongea sasa. Kama muwezi, my friend, in politics, mimi nataka nitoe order hapa.
Wadagi, wadagi.
In politics hakuna siku Mjaluo na wale kutoka Central Kenya in politics kura ya kupiga kwa debe tutaungana pamoja. Never. Hiyo nimesema, kama uko na kotini nipeleke. Yeah. Hao watu wametudharau. Hao mandugu zetu ambao wao Wakalenjin ambao hapa. Hao Wakalenjin wakati Raila Amolo Odinga kwa anataka president 2007. Walisimama na Raila Amolo Odinga. Ni ile saa zingine pia advisor Raila Amolo Odinga wengine walikuwa wabaya. Waka advise hao, wakawacha William Samoei Ruto akatolewa nje ya serikali, akachukua Mudavadi. Ndio maana tulikosana nao Wakalenjin. Lakini Wakalenjin walipigania Wajaluo. Hata hiyo vita 2007, hao Wakalenjin walipigana zaidi kuliko Mjaluo. Yeah.
Hawajui historia.
Because kama ni hao wanajua kila kitu. So watu wasikuje hapa waanze kutuambia ati yo Wajaluo si mara nini. My friend, tuko kwa serikali ya William Samoei Ruto na hatutoki. Uliona mandugu zetu hapa walienda Central Kenya jana. Vijana wengi ambao marafiki zangu hawa wanasema wadogo wanataka MCA, hao wengine content creators walienda pale. Walifukuzwa.
Kuna
Wengine walinyang'anywa masimu.
simu ilianguka.
My friend, wengine wamenyang'anywa masimu. Kwa nini? Kama hao mnapiga nao siasa ya one term moja, lakini baadaye mnakuja mnafukuza hao watu. Mimi nataka niambie hao watu bado wanasema one term hapa. Hawa mandugu zetu wamepotea hawa. My friend, Mkumbuke nyumbani. Mkumbuke nyumbani, mrudi nyumbani. Hao watu wanapiga nyinyi because wanataka mtoke kwa serikali waingie kwa serikali. Hatutatoka kwa serikali. Kama nyinyi mnajua serikali iwajengea, hata nyinyi this time round mtajua Wajaluo wako na kura vile mlikuwa na kura. Umetusi ya kutosha, matusi imeisha tena, imeisha. 2027 ndio mtajua Kisumu iko na kura kuliko Nyeri. Utajua Bondo iko na kura. Mali natoka Seme. Pale ndo Tharaka Nithi tuko na 1 million vote. Mimi nita control hapo. 1 million lazima itoke pe Ruto tap. Kama kuna uniambie hiyo kura iko hapo. Lazima tupigie William Samoei Ruto kura by force, by kithri, by thorn. Kama utaki wamenyalu Nyanza. Hiyo my friend, hakuna kubembelezana hapa. Wale wenye wanasema one time hapa, mseme tu sasa hivi because najua mnatafuta pesa. Lakini ikifika sasa, ikianza sasa, ikifika climax, wakati sasa tumeona tumetoa nguo, tunatembea na vest. Sema one time utajua. Utakimbia kama kunguni. Umetubembeleza ya kutosha.
Hiyo ni mbaya.
Utakimbia kama kunguni kwa kitanda. Saa hii wewe tembea tu because unajua saa hii bado tunatafuta, niko hapa na nipe kidogo, wewe nipe kidogo, sangwenya. Sawa, hiyo nimekubali. Lakini siasa ikifika wakati sasa amidi midi.
Ile amidi.
Siasa ikifika midi midi katikati ya umesha cheza ngoma usiku saa 8. Eh?
Amidi.
Hapo unaweza kanga uone msichana. Kila ukienda hapa ameshikwa. Ai. Ukikuja hapa ameshikwa. Unaamua kwenda kulala usiku. Lakini kama kuna dem unaweza dance mpaka saa 10. Hiyo ndio siasa. 2027 tukiona watu wanasema one time hapa. Mkiona mkono tumeweka nguo sasa hatuvai koti. Sema one time.
Mawe, mawe.
Ukifanya hivi kwa haya unaona hivi.
Hiyo kitanda inakata.
Yaani hautajua imeenda, utastuka tu, hey, kwani imeenda wapi?
Mkono yote inaenda.
Eh? Ukifanya tu haya one time.
Imeenda.
Yaani utafanya iishe one time, one time, weka kwa mfuko eh.
Mkono yote inaenda.
So naambia sasa hivi tunawasamee, mpige siasa ya amani, tuache kutusi watu,
Siasa mbaya.
Mlete hizo pesa tukule.
tuache kutusi viongozi, tukae pamoja kisiasa, lakini sasa hii piga siasa ya kutafuta pesa.
Lete hizo pesa.
Ikifika siasa sasa Wajaluo waende kwa debe moja, hapo mtakuja kujua. Nataka ni katai kitu ambayo imefanyika pale Nakuru. Kuna spika wa bunge la wananchi pale Nakuru County anaitwa Muriithi, alishikwa na hajaonekana. Sisi kama spika wa bunge ya Jacaranda lazima tuseme kama huyu ni spika ndio ako one term, lakini kama spika sisi tunakuwa pamoja kwa nini yetu. Pia nataka niambie serikali ambayo support, tunataka kujua spika wa bunge la wananchi wa bunge la wananchi Nakuru Muriithi ako wapi na amewekwa wapi, ndio watu wake pia wafanye nini, wajue mahali ambayo wako. Mimi kama engineer, hiyo nimetoa order because mimi ni mtu wa serikali, lazima julikane vile ndugu yangu nani alishikwa hapa tukapiga nduru, alituambia mahali ambayo alikuwa analala kwa kitanda ambako na ghorofa na mabati kubwa. Ya, hiyo ndio serikali ambayo sasa hiyo ukishikwa unalala kwa kitanda. Ya.
Yes.
Lakini usishikwe na ujinga, utalala chini.